Nataka tushukuru na tuombe ndio tusikie neno la Mungu, naye Mungu atatubariki asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu mwenye nguvu na utukufu, tunakushukuru tukisema kwamba hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye umetangulia, wewe ndiye umekuwa Mungu mkuu na umeonekana Jehova kwa njia kuu na kwa njia ya baraka. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa pamoja nasi. Ni asante Mungu wa mbinguni, oh Lord, kwa sababu ya wema wako na huruma. Ni asante kwa sababu ya uhai, ni asante kwa sababu ya wakati huu. Tunakushukuru na tunakuinua Bwana. Tunakuomba katupe wakati wa kusikia neno lako, na jina lako litatukuzwa na litainuliwa katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu tunaomba tunaamini. Amina, amina. Wacha tusikie neno la Mungu. Nataka tuingie katika kitabu ambacho ni cha Mathayo 5. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo 5, na nataka tuangalie mambo ambayo huwa inafurahisha Mungu. Huwa wakati mwingine tuliangalia mambo ambayo haimfurahishi Mungu au mambo ambayo ni najisi, mambo Mungu ambayo huwa anachukia. Na tukaona kuna mambo mengi ambayo Mungu anachukia na Mungu hataki hiyo. Lakini sasa siku ya leo nataka tuone pande ingine, tuone mambo ambayo Mungu anaipenda. Tunasoma katika kitabu ambacho ni cha Mathayo 5 pale kuanzia 5. Usikie mambo ambayo Mungu anapenda, na ukiwa unataka kutembea na Mungu lazima upende haya mambo. Lazima upende haya mambo, na ndiyo utembee kama Mungu, na ndiyo ufanye mapenzi yake Mungu katika maishani mwako. Kwa hivyo wacha tusome tusikie vile neno linasema. Neno linasema hivi: kubarikiwa ni mwenye upole, maana hao watarithi nchi. Neno linasema ya kwamba mtu aliyebarikiwa au heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Upole ni ile njia ya kunyenyekea. Neno linasema kubarikiwa ni yule mtu ambaye ako na roho ya upole, roho ya kunyenyekea, maana huyo atarithi nchi, atarithi baraka za Mungu hapa duniani. Upole ni njia ambayo ni ya kunyenyekea, na Biblia huwa inasema ya kwamba Mungu anawainua wale ambao wananyenyekea, lakini wale watu ambao huwa wanajiinua, Mungu huwa anawashusha, anawaangusha na anaweka chini. Lakini watu wanaonyenyekea, watu wapole, hao watu ni watu watakaomuona Mungu na watarithi baraka zake Mungu. Kwa hivyo watu ambao huwa wanamfurahisha Mungu ni watu wanyenyekevu, na watu wanyenyekevu huwa wanaponywa na Mungu. Maandiko inasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, waliita jina la Mungu na waachane na uovu wao, Mungu atakuja kuwaponya. Mungu atakuja kuwaponya na kuwabariki. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba watu walionyenyekea watamuona Mungu, watapata baraka za Mungu.
Mungu. Lakini watu wasiokuwa wapole, watu wenye kiburi hawawezi kuona mambo mazuri, maana kiburi ndio iliyofanya Herode ashushwe. Herode alikufa kwa sababu ya kiburi. Nebukadneza alikula nyasi kwa sababu ya kiburi. Kwa hivyo kama unataka kutembea na Mungu, kuwa mtu mpole, mtu wa kunyenyekea. Mtu mnyenyekevu ndiye huwa anabarikiwa. Mtu akinyenyekea huwa anainuliwa. Mungu hapendi watu wa kujiinua, watu wasiokuwa na upole, watu wasiokuwa wanyenyekevu. Hawa hawatamuona Mungu. Yesu alisema ya kwamba ikiwa unataka kuwa na kuongea kuingia katika ufalme wa mbinguni, lazima unyenyekee kama mtoto mdogo, uwe na ile hali ya upole kama mtoto mdogo, upole kama njiwa. Njiwa ni ndege mdogo, ni ndege mkubwa kuliko ndege wengine wadogo, lakini njiwa ni mpole, na njiwa huwa anapigwa hata na ndege wadogo, maana ya upole wake. Yeye hana vita, yeye hana ubaya, yeye hajitetei wala hajipiganii. Hiyo ni njiwa. Neno likasema tuwe wapole kama njiwa, na neno linasema wale watakaoingia ufalme wa Mungu wawe kama watoto wadogo katika hali ya upole na kunyenyekea. Ukikosa kuwa kama mtoto mdogo, vile upole wake ulivyo, unyenyekevu, hawezi kumuona Mungu, hawezi kufika ufalme wa mbinguni. Mtoto mdogo anakuwa na upole mgani? Mtoto mdogo hawezi kujipigania, hawezi kung'eng'ana. Sasa naye uwe mpole. Mtu mpole hajipiganii, hakuna kutukanana. Ati unatukana unatukanana, ati unapigwa naye unapigana. Mtu mpole ako katika ako anakaa kama huyo mtoto mdogo ambaye ni mpole na hajipiganii. Naye Mungu anasema tuwe hivyo, na ukiwa hivyo mpole, Mungu atakupigania, Mungu atakuinua, Mungu atakupigania. Yeye ndiye ambaye atakuongoza katika mambo yote utendayo. Ndiyo Mungu anasema wamebarikiwa wale watu wapole, wale watu wanyenyekevu. Na Mungu anatafuta roho za wanaume kama hao, wanaume mabingwa, sio wanaume ambao ni walevi, sio wanaume ambao wako na mdomo mdomo. Wanaume wabingwa ni wale wanyenyekevu, wale wapole. Wanawake wabingwa na mashujaa sio wanawake wanaokuwa na kuogea ati mashujaa ya mdomo, mashujaa ya matusi. Sio bingwa wa matusi, sio bingwa wa kunena kunena. Mwanamke bingwa na shujaa ni yule ambaye ni mpole, ni yule ambaye ananyenyekea. Haleluya! Ndiyo Mungu anasema anapenda watu wapole, na watu wapole ndio waliobarikiwa. Heri wenye upole. Kubarikiwa ni wenye upole, wale watu ambao wananyenyekea, heri wao, maana watarithi ulimwengu, watarithi dunia, watarithi baraka za Mungu. Hivyo ndivyo neno linalosema, kuwa mpole, wacha kuwa mtu Wasiokuwa na mpole. Kiangalia dunia hii, kila kimekosekana ni upole. Watu hawana upole, watu hawana unyenyekevu, watu wanajiinua, watu wanataka kupigana, watu wamekuwa wasiokuwa na upole, wasiokuwa na unyenyekevu. Hata wanawake hakuna kunyenyekea, hata kwa nyumba hakuna kunyenyekea. Kukikosa upole, vita inatokea. Kukikosa upole, watu hawaelewani. Lakini kukitokea mtu mpole, hata akiwa amewekwa katika mtego ya vita, huyo mtu mpole, atashinda. Lakini ukikuwa uko hauna upole, utapigwa vita. Kikuwa ni wakati ambao ni wa kuongea, ukikosa mtu mpole, vita itatokea. Wacha kuwe na mtu wa kunyenyekea, maana kubarikiwa ni mtu mnyenyekevu, mtu ana upole. Heri walio wapole. Kubarikiwa ni watu wanyenyekevu, maana watarithi baraka za Mungu. Haya ndiyo mambo baina ya mambo ambayo Mungu anapenda. Mambo ya pili, jambo ya pili ndiyo hii: heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hebu sikia mtu mwingine aliyebarikiwa, ati ni mtu mwenye kiu na njaa ya haki, maana huyo atashibishwa. Yule mwenye njaa, heri kubarikiwa ni yule mtu ako na njaa ya neno, ako na kiu cha Mungu, ako na kiu na njaa ya kuona mambo ya ufalme wa mbinguni, maana huyo atashibishwa, atapakuliwa katika ufalme wa mbinguni. Watu wengi siku ya leo hawana njaa na kiu cha Mungu, lakini wengi wako na kiu ya ulevi, kiu ya bangi, kiu ya dunia hii. Wewe haujabarikiwa. Kubarikiwa ni yule ambaye ako na kiu, kiu ya Mungu, kiu cha neno, kiu cha uhaki, kiu cha kusikia vile Mungu anasema. Wale wako na njaa wanaonea njaa, yaani wako na njaa na kiu ya kutafuta Mungu, ya kusikia neno, ya kuwa watakatifu. Neno linasema heri wao wamebarikiwa, maana watashibishwa. Kile kimekosa wakati huu ni kiu. Kile kimekosa, na watu wengi hawana kiu cha Mungu, na ndio watu hawajashibishwa. Maana ile wakati utakuwa na kiu na Mungu, huo ndio wakati utashibishwa, huo ndio wakati utapakuliwa na utapata baraka za Mungu. Ndio neno linasema heri, heri, afadhali walio na kiu na njaa ya Mungu, ya kutafuta Mungu, maana watalipata baraka za Mungu. Sijui kama wewe huwa unakuwa na kiu cha Mungu, kama vile ambavyo mtu akiwa na kiu cha maji huwa anaenda mbali kutafuta maji, huwa anasikia hawezi kutosheka. Hata kule nyama choma anasikia mimi sijatosheka, niko na kiu, nahitaji maji, natafuta maji. Wale wako na kiu cha Mungu, kiu cha utakatifu, kiu cha neno la Mungu, kiu cha uzima wa milele, oh, hawatulii, hawapati amani na mambo ya dunia, maana wako na kiu cha kutafuta Mungu na uhaki. Hao watu ndio waliobarikiwa. Hizo ndizo baraka za kweli. Huyo mtu ambaye ako na kiu na njaa ya uhaki ya kutafuta Mungu, mtu huyo atashibishwa, mtu huyo atabarikiwa, mtu huyo atainuliwa. Maana watu wengi dakika hii kile wamekosa ni kiu. Unakuta mtu ameokoka, anasema ameokoka, lakini hana kiu cha Mungu, hana kiu hata cha kusoma neno, hana kiu cha kuomba, hakuna. Yaani wewe unasema umeokoka lakini umekosa, hauna kiu. Hiyo ni problem, hiyo ni shida, hiyo ni shida. Maana Mungu anasema afadhali, afadhali na heri walio na kiu cha kutafuta Mungu. Ati kwamba hauwezi kaa bila neno la Mungu, hauwezi kaa bila kusoma Biblia, hauwezi kaa bila kuomba, maana unapata kiu, uko na njaa. Haleluya! Lakini siku ya leo watu hawana njaa, ni kama wameshiba, wameshibishwa na dunia. Sasa hakuna kiu cha Mungu ndani yao. Ati unaweza kaa mwezi moja bila kwenda kanisani na hauna shida, ati hauna shida na hausikii kitu hata kidogo kwa roho yako. Kwani ulianguka? Unaweza namna gani kukaa kwa miezi tatu, kwa mwezi moja ama hiyo miezi bila kukula na kukunywa? Hauwezi. Lazima upate kiu. Kama umeokoka, lazima uwe na kiu cha Mungu ndani ya roho yako, na hauwezi kukaa ati unakaa bila maombi, unakaa bila kusoma Biblia, unakaa bila kwenda kanisani. Hauwezi. Kama umeokoka, lazima uwe na hiyo kiu cha Mungu ndani yako. Hata ukiletewa nini unasikia hapana, mimi nahitaji Mungu, maana uko na njaa na kiu cha kutafuta Mungu. Lakini kama haujaokoka au kama umeanguka, hiyo kiu hauna, hiyo kiu hauna. Kiu ulio nayo ni ya dunia, ni ya dhambi, kiu ya kufanya maovu, kiu ya kuchapa usherati, kiu ya kunywa pombe na bangi, kiu ya miraa na njaa ya mambo ambayo ni ya dunia hii, mambo ya mwili. Hiyo ni kiu ya kishetani. Lakini Mungu anasema wamebarikiwa wale wenye kiu na njaa ya kutafuta Mungu, kiu ya uhaki, kiu ya utakatifu, hawa watamuona Mungu. Haleluya! Wamebarikiwa wale wana njaa na kiu cha kutafuta haki na utakatifu, maana watashibishwa na Mungu. Neno linasema wale wanagongagonga mlango wanafunguliwa, maana wako na kiu cha kutafuta Mungu. Wale ambao wanamuita Mungu anamjibu, wale wanamtafuta wanapata. Wale ambao wanamgongea mlango wanamtafuta Mungu wanapata, maana wako na kiu cha kuendelea na kutafuta Mungu na utakatifu. Haleluya! Hiyo ndio watu waliobarikiwa, watu ambao mambo ambao Mungu anaipenda ndiyo hiyo. Kitu ingine ya tatu ndiyo hii, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Hebu sikia, atikubarikiwa ni watu wenye rehema, watu wenye huruma, maana hao watapata huruma. Sikia, hawa ndio kati ya watu ambao Mungu anasema heri, au watu waliobarikiwa. Heri yule mtu mwenye huruma, maana atahurumiwa. Siku ya leo sijui kama uko na huruma, maana siku ya leo watu wengi wamekosa huruma, wanajiona wenyewe, hawahurumii wengine. Huruma ndiyo imekosekana. Ukisikia matendo ambayo inafanyika dakika hii, watu kuuana, watu kupelekana kule kwa jaji, hakimu, yaani makesi na vita, vitimbi na fitina, ushirikina na vita. Haya mambo yote inakuja kwa sababu watu wamekosa huruma. Mtu anakosa huruma na kitu cha mtu, na mtu mwingine anamuibia. Mtu anakosa huruma, anaua mwingine. Anakosa huruma, anapiga, anafanya vita na fitina.
Ukiwa na huruma ndani yako, ndugu mpendwa, hautafanya mtu kile kitu usichopenda wewe kufanywa. Maana watu wenye huruma hao watahurumiwa na Mungu. Ndio Mungu anasema heri watu wenye huruma, maana hao watapata huruma kutoka kwa Mungu. Naye Mungu anakuambia uwe na huruma, maana dunia imekosa huruma. Wanaume wamekosa huruma, wamekosa kuhurumia wake wao, wamekosa kuhurumia watoto wao. Wanawake wamekosa huruma, wamekosa huruma kwa wanaume, kwa bwana wao, kwa watoto wao. Nasikia matendo maovu, wanaavya mimba, wanaua, wanabakana, wananajisi hata watoto wadogo. Matendo kama hayo inafanyika kwa sababu watu wamekosa huruma. Neno linasema kubarikiwa ni yule mtu mwenye huruma, maana atahurumiwa. Kama wewe hauhurumii, hauna huruma ndani yako, na kuambia na wewe hautahurumiwa. Ukiwa uko na mzigo ya mtu ya huruma, na wewe utahurumiwa. Kuna mtu atawekwa mzigo yako. Kama hauna mzigo na wengine, na wewe hawatakuwa na mzigo na wewe. Jambo ikitokea kwako au ukipata jambo baya, hakuna mtu atakuwa na mzigo na wewe, maana wewe hauna huruma. Wewe haufanyi yale yanafanywa. Kisikia watu wanaomboleza, hauombolezi na wao. Kisikia watu wanashirikiana, haushirikiani. Hauna huruma, nawe hautahurumiwa. Hivyo ndivyo ilivyo neno linasema. Ndiyo neno linasema heri wenye huruma, maana watahurumiwa. Yale matendo huwa unafanya, Mungu ataipima katika njia ya huruma. Katika ratili ya huruma, Mungu atakuja kuhukumu na atakuja kupima matendo yote tunayotenda. Kama ulikuwa na huruma ndani yako, nawe utahurumiwa huwa wakati wa hukumu. Vile ulikuwa unafanyia watu, nawe ndivyo utapimiwa. Kama ulikuwa unawapimia watu vibaya, nawe hautapimiwa vizuri. Chochote utendacho itakuwa utafanywa mwenyewe. Kubarikiwa na mtu ambaye Mungu anasema heri ni heri watu ambao ni wenye huruma, maana hao watapata huruma kutoka kwa Mungu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Kwa hivyo kubarikiwa ni yule mtu mwenye huruma. Mtu wa Mungu anataka tuwe watu wenye huruma, watu wenye kuhurumiana. Na ukiwa ni mtu mwenye huruma, nakwambia hautafanya vile usipopenda kufanywa. Hautafanyia mtu vibaya, hautamwibia mtu, hautachokoza, hautakuwa na fitina, maana uko na huruma ndani yako. Wenye huruma wataonewa huruma, maana kila kipimo unapima ndicho utapimiwa nacho. Jambo ingine ambayo Mungu anapenda ndiyo hii 8 inasema, Mathayo 5:8, nayo inasema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Oh, hebu sikia ya kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Mungu anasema kubarikiwa ni watu wako na mioyo safi. Una moyo safi. Mungu anasema kubarikiwa ni wewe ambao uko na moyo safi. Moyo safi ambao haibebanishi, moyo safi ambao haiweki mambo mabaya. Watu siku ya leo mioyo yao imekuwa mioyo ambao haina usafi. Mungu anatafuta watu wenye mioyo safi, maana hao Watamuona Mungu. Kama hauna moyo safi, hautamuona Mungu. Kama unabebanisha katika roho yako, unabeba matusi, unabeba fitina, unabeba kiburi, unabeba watu katika roho yako, umebeba watu, umewafunga kwa roho yako. Ate ule sitamsamehe, yule naye alinifanyia, sasa ninamchukia, sasa sitakai kumuona, ule naye nimekosa kumsamehe. Uko na fitina, we hauna moyo safi, nakwambia hautaona Mungu. Hivyo ndivyo neno linasema, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Heri kubarikiwa ni mtu yule aliye na roho safi, atamuona Mungu. Lakini ukikosa kuwa na moyo safi, hautamuona Mungu, na hauwezi kutembea naye Mungu, na hauwezi kupokea kitu hata kimoja cha Mungu, kwa sababu Mungu anataka tukae kama yeye. Mungu akasema yeye ni mtakatifu na tuwe watakatifu kama yeye. Sasa nawe uwe kama Mungu alivyo mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, Mungu atakuwezesha uwe na roho safi. Roho haibebanishi, roho haina fitina, roho haina ubaya. Kuwa mtu mwenye roho safi na uone vile Mungu atakubariki na Mungu atakuheshimisha na kukufanyia mambo makuu usiyoyajua. Lakini watu ambao wako na moyo mbaya, hawa watu hawezi kusaidika. Hata wakipata shida hawana wa kuwasaidia, kwa sababu roho zao ni mbaya. Kuwa na roho mzuri kwa watu, kuwa na roho mzuri, kuwa na roho safi. Ukiwa na roho mzuri, hata biashara utafanya na itaendelea vizuri. Unajua kuna watu hawana roho mzuri na wanafanya biashara. Unakuta mtu ako na biashara lakini hana roho mzuri. Vile anaongelezea wateja, vile anaongelezea watu, unasikia huyu mtu hako na roho mzuri. Anaulizwa, anajibu hii, unaona amekasirika. Na ni kuulizwa, ameulizwa, na ni mtu wa biashara. Huyo mtu atapotelewa, hawezi kupata wateja, hawezi kupata katika biashara, maana hauna roho mzuri. Nakwambia kila kitu katika ndoa, katika biashara, kunatakikana watu walio na roho mzuri, roho safi. Kama hauna roho safi, hautafanya biashara. Kama hauna roho safi, hautafanya ndoa. Kama hauna roho safi, haya, hawezi ishi na wanadamu, maana utaishi kama mnyama. Watu watakutorokea, watakuwa wanasema ule mama hakuwagi na roho mzuri. Roho yake haikuwagi mzuri, inakuwaga ni chafu. Hajui kuongea, hajui kukaanisha na watu, hajui kufanya biashara, maana ako na roho mbaya. Kuwa na roho safi ndugu, kuwa na roho safi dada, kuwa na roho safi mama, mzee, wachana na roho chafu. Kuwa mtu mwenye roho safi, salimiana. Wengine hata kusalimiana ni shida, maana roho ni chafu, wako na uzito wa moyo. Watu ambao wanabebanisha, wenye fitina, iweni na roho safi kwa majirani na majirani, iweni na roho safi na mtamuona Mungu. Maana kubarikiwa ni wale wenye roho safi, nao watamuona Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neno lingine linasema watu waliobarikiwa na watu ambao ni heri Watu ambao Mungu anasema wamebarikiwa na ni watu na ni mambo ambayo Mungu anapenda ni kama hayo. Kitu kingine ndiyo hii, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sikia, ati kubarikiwa ni watu ambao wanapatanisha. Watu hao wataitwa wana wa Mungu. Siku ya leo watu wengi hawapatanishi. Yaani watu wengi hawapatanishi. Wengi ni wale wanazozea vita. Wengi ni wale wanazozea vita. Ati mkikuta watu wawili wanapigana, wengi wanasimama wanaanza kusema wewe gonga, gonga kofi. Ai, sikia vile umeambiwa. Ai, fanya kitu. Muoneshe, wacha, wacha, wacha kuoneshwa hivyo. Wengi wanazozea moto, wanafanya vita iendelee. Lakini neno linasema kubarikiwa ni watu ambao wanapatanisha, watu ambao wanafanya amani, maana hao wataitwa watoto wa Mungu. Heri hao ambao hawataki vita, heri hao hawataki fitina, heri hao wanatuliza moto. Wakipata watu wanapigana, wanatuliza moto. Wakipata watu hawaongeleshani, wanatafuta njia vile hao watu watapatana, wataongelesheana. Wamama. Lakini wengi wanaenda kuongeza moto. Kuongeza moto. Huyo hata alisema, huyo hata alisema, huyo hata ni mubaya, huyo hata alisema anaweza kukupiga. Sikia, maana hawa ni watu ambao wenye roho mbaya. Ndio Mungu anasema tusifanye hivyo, bali tutafute amani. Tafuta amani kama unataka kuona Mungu. Wacha kuzozea na kuleta fitina. Heri watu ambao wanapatanisha, hao ndio watakao muona Mungu. Hiyo kuzozea vita ndio ilileta vita. Hata wakati wa uchaguzi unachochea vita, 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 moto inakuja, watu wanaanza kupigana, na ni wewe. Wewe umelaaniwa, wewe unayechochea vita umelaaniwa, unayepanda mbegu mbaya. Mungu anasema ndio, kuna mambo ambayo anachukia, na hiyo ilikuwa mambo kati ya mambo yale Mungu anachukia. Ni watu wale wanapanda mbegu mbaya ya fitina, watu wale wanaendeleza uovu na vita. Lakini kubarikiwa ni watu ambao wanakuja kuleta amani, wanasimama wanasema wachaneni na vita, pendaneni, ongeeni, muelewane, wacheni vita. Wale wanaopatanisha watu wawili ambao wamekosana, hao ndio Mungu anasema wamebarikiwa. Hao wataitwa wana wa Mungu, maana watamuona Mungu. Wataitwa wana wa Mungu, watakuwa watoto wa Mungu wenye upendo, wenye amani. Haleluya. Ingine ni hii, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Inasema heri watu ambao wanateseka, wanateseka kwa sababu ya haki, kwa sababu ya utakatifu, maana ufalme wa mbinguni utakuwa ni wao. Lakini heri wale ambao wanatukanwa, wale ambao wanaonewa, wale ambao wanasengenywa kwa sababu ya vile wameokoka, au kwa sababu ya vile ambao wanafanya mambo ya uhaki. Ati dada, kaka, wanakusengenya kwa sababu uliokoka, wanakusengenya mama kwa sababu hauvai kama vile wanavaa. Wao wanavaa nusu uchi, wewe unataka kuvaa vizuri kama vile maandiko inasema. Wewe hautaki kutembea katika hizo njia zao baya. Wewe umejitenga kwa sababu ya utakatifu. Kwa hivyo watu wanakunenea, watu wanakutesatesa, wanakuudhi, hata wanakutendea mambo isiyokuwa mazuri, wanakupiga vita. Biblia inasema heri wanaopigwa vita kwa sababu ya utakatifu, maana hao wataurithi ufalme wa mbinguni. Hao watamuona Mungu, hao watarithi ufalme wa Mungu, kwa sababu wanateseka, Sio kwa sababu ni wabaya, wanateseka kwa sababu ya Yesu. Ni heri na wamebarikiwa wale wanapigwa vita, wale hata wanakufa kwa sababu ya Yesu na uhaki na utakatifu, maana hao wataurithi ufalme wa Mungu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ni heri. Kwa hivyo wakati ambapo unateseka au unateswa, watu wanakuongelelea kwa sababu ya kuokoka, kwa sababu ya wewe kuwa na uhusiano na Mungu, maana umempenda Mungu sana ndani yako, na hutaki mambo ya ulimwengu. Watu wanakutesa na wanasema wewe umekuwa chizi au umekuwa mwendawazimu na mambo hayo ni sawa, wacha utukanwe ni sawa, lakini umebarikiwa kwa sababu unatukanwa kwa sababu ya Yesu. Haleluya! Heri walio heri, heri nasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ingine ndiyo hii inasema, heri ninyi watakapo washtumu na kuwaudhi na kuwanenea, sikia, na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahieni na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, na kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Sikia, Mungu anasema heri ninyi watakapowadhulumu, kubarikiwa ni nyinyi mtakaodhulumiwa na kuudhiwa na kunenewa maneno baya ya hata ya uongo kwa ajili ya Yesu. Yesu akasema, lakini furahieni na mushangilie, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Thawabu yenu itakuwa ni kubwa mbinguni. Nyinyi ambao mnateseka, mnatukanwa, mnanenewa, hati yote inanenewa kwa sababu ya vile unapenda Yesu, vile unapenda Mungu. Umebarikiwa ndugu, umebarikiwa. Wale wanasema umebarikiwa, umebarikiwa kwa sababu ya unahudhika kwa sababu ya Mungu, yaani unateseka kwa sababu ya wanadamu. Mungu anasema ni sawa, furahi na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa kule mbinguni. Haleluya. Jambo lingine liko hapa, mambo ambayo Mungu anapenda na mambo ambayo inafanya tuwe watu tumebarikiwa na tuwe watu ambao tumeheshimika sana. Hii ndio mambo Mungu anasema, na watu ambao wanakaa namna hivyo Mungu anapendezwa na wao, na Mungu anasema heri wao, heri wao, wamebarikiwa sana, heri wao, maana ni watu wa Mungu. Neno lingine liko hapa katika kitabu ambacho ni cha Luka 11:28. Luka 11:28 inasema, lakini yeye aliyesema afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Sikia ya kwamba ni heri wale ambao wanasikiliza neno la Mungu na kulishika, wamebarikiwa. Ikiwa unalisikiliza neno la Mungu umebarikiwa, na ikiwa unalisikia neno la Mungu na unalishika, neno linasema heri wewe umebarikiwa, na lazima utabarikiwa. Kuna baraka, kuna baraka ambayo inakuja ukisikiliza neno la Mungu na ukilishika. Kuna baraka. Hiyo neno linasema heri wale wanasikia neno la Mungu na kulishika, maana hao wamebarikiwa. Kuna baraka katika kushika neno la Mungu. Usiwe mtu tu wa kusikia lakini haushiki. Usiwe mtu tu wa kusikia lakini hautendi. Kubarikiwa ni wale wanasikia na wanatenda kama vile neno la Mungu linasema. Na hao ndio Mungu anasema heri waliobarikiwa ni wale ambao wanashika neno la Mungu na wanalitenda. Ndio Tu watu ambao ni wakusikia kama wimbo, lakini hautendi vile neno la Mungu linasema. Shika neno la Mungu na ulifanyishe kazi katika maishani mwako. Fanyisha neno la Mungu kazi juu ya maisha yako. Yaani kile Mungu anafanya, anasema ni kwamba uwe mtu wa kutenda kama vile andiko linasema, na utakuwa mtu aliyebarikiwa. Heri wewe unayesikiliza neno na unalishika neno. Hivyo ndivyo maandiko inasema, maana amebarikiwa huyo, kwa sababu neno hilo litambariki. Na tunapomalizia katika kitabu ambacho ni cha Ufunuo wa Yohana, kuna watu wengine ambao wamebarikiwa sana, na watu ambao Mungu anasema huwa wanakuwa ni mashujaa. Wako katika kitabu cha Ufunuo 13. Mambo ambayo inatufanya na mambo ambayo Mungu anaipenda ndiyo hii. Katika kitabu cha Ufunuo 14:13 inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Inasema tena, andika, heri wale watakao kufa katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Bwana, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Haleluya! Ya kwamba blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yeah, says the Spirit, that they may rest from their labors, and their works do follow them. Ya kwamba kubarikiwa ni wale wote watakao kufa katika Bwana. Wale watakufa, wale watalala wakiwa wameokoka, wakiwa na utakatifu, wale watakufa wakiwa na imani ya Yesu, wakiwa na roho safi, wakiwa walikuwa wameishi maisha safi. Hawa watu neno linasema wamebarikiwa. Heri wao watakao kufa katika Yesu, watakao kufa katika utakatifu, maana matendo yao yatafuatana nao na watapumzishwa kazi mingi walizofanya huku duniani. Heri wao, wamebarikiwa. Wakati mwingine mtu anapokufa watu wanalia na wanasema kwa nini, kwa nini? Lakini yeyote anayekufa akiwa katika wokovu, akiwa ameokoka, akiwa mwenye roho safi, akiwa na uhaki, akiwa na utakatifu, akiwa na muogopa Mungu, huyo mtu anakuwaga amebarikiwa. Huyo mtu anakuwaga anabarikiwa, maana anasema matendo yake itamfuata, matendo yake jema, matendo yake mzuri, haleluya, itamfuata. Na neno linasema huyo mtu amebarikiwa. Heri wale wanaokufa wakiwa katika Yesu, wakiwa katika utakatifu, maana watashibishwa. Haleluya! Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anayapenda. Kati ya mambo ya Mungu anayapenda ndiyo haya. Na ukikaa kadri na mapenzi ya Mungu na haya mambo, utaona mazuri na utakuwa mtu ambaye aliyebarikiwa katika jina la Yesu. Tujue kile Mungu anapenda ndiyo tufanane na Mungu. Ukijua siri ya maisha haya ni kupenda kile Mungu anapenda na kuchukia kile Mungu anachukia. Ukikaa hivyo, basi Mungu atakubariki na hautakosa duniani wala ufalme wa mbinguni. Wacha tushukuru na tuombe. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe mwenye nguvu na utukufu, tunakuinua Tunakutukuza tukisema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe sana, uinuliwe na upewe sifa na utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa kutufunza neno lako. Pokea sifa na utukufu. Bwana, ninaomba neno lako ni kweli, neno lako linafungua wale waliofungwa wafungue katika jina la Yesu. Wale ambao walikuwa wamebebanisha, Baba wape moyo safi, Baba wape amani katika jina la Yesu. Wewe mwenye neema na kibali, naomba watu wako ukawaongoze na ukawanenee kwa rehema zako na upendo katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa Israeli, umesema heri wanao moyo safi, heri watu wapole, heri wanaonyenyekea, heri hao wanaopenda amani na upendo, maana watakuona Bwana. Ukasema heri wenye kiu na njaa ya uhaki na utakatifu, maana utawashibisha. Bwana, ninaomba uwashibishe watu wako, uwabariki watu wako na utende mema juu yao katika jina la Yesu. Bwana, tusaidie kuishi katika njia zako, tusaidie kufanya mapenzi yako kila siku, tusaidie kutembea kama vile ungependa. Ongoza njia zetu kwa jina lako Yesu. Wewe ndiye njia, wewe ndiye ukweli, wewe ndiye maisha. Bwana, tunakuinua na tunatukuza jina lako safi. Bwana Mungu wa majeshi, tunasalimisha Bwana leo hii mikononi mwako, kisalimisha siku ya leo na kuibarikisha na kuitakasa kwa jina na damu ya Yesu. Bwana, nabariki siku ya leo, naomba bariki watu wako wanapofanya mabiashara zao, wengine wanapoenda shuleni, wengine wanapoenda shamba. Bwana, katika kazi ile hali, Bwana Mungu wa Israeli, hata wale wa masafari, Bwana anabarikisha sote katika jina la Yesu. Anatangaza Mungu wa majeshi, kila mitego ambayo ni ya maajali, mitego ya vifo yote naifunja katika jina la Yesu. Mapepo na maroho yote, umwagikaji wa damu ya fitina na vita yote na ikashindwe katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa Israeli, tunakataana na ajali, tunakataana na ajali za moto, ajali za stima, ajali za barabara, ajali za maji katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, tunaomba ulinzi, ulinzi na amani, ulinzi na salama, ulinzi na usalama wako tunauomba katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya rehema zako, hata kwa sababu ya miezi ingine yote na mwaka huu. Tunashukuru, tunakuinua, maana umetupenda na umetutendea mambo makuu na mambo ya ajabu. Ni asante kwa kila kitu unatupa Bwana. Ni asante, pokea sifa na utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini. Amina, amina.
Watch and subscribe to the Message of the Hour with Apostle Simon Gichinga on YouTube channel as Watchman ETV official channel. Watch and follow the deep revelations of the last days church and the wisdom teachings that prepare the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God in complete holiness and righteousness. The end time trumpet voice preparing the church for the kingdom of God is near. Beyond, the Messiah is coming soon.